This bulletin. Let's move on now, and the KANU National Delegates Convention also formally endorsed President Kenyatta as the party's preferred presidential candidate in the general election. The president assured the delegates that his government will share power with KANU if he is re-elected for a second term in office.
At 1:30, KANU chairman and Baringo Senator Gideon Moi, together with Secretary General Nick Salat, entered the Kasarani Sports Complex Gymnasium. The two had convened a National Delegates Convention whose agenda was to seek members' approval to support President Uhuru Kenyatta's re-election bid. KANU will not be fielding a presidential candidate in the August poll. An hour later, President Uhuru Kenyatta arrived to a jubilant welcome by KANU delegates. The president is seeking a second term in office under the Jubilee Party of Kenya and will require every kind of backup from political parties that have expressed a soft spot for his candidature. The Independence Party gave Uhuru the much-needed assurance.
Hapa wewe si mgeni. This is your home. Tumefanya mengi pamoja. Ile tu mimi nasemanga ulienda matembezi kidogo, lakini utarudi nyumbani.
Today, you've come to ask your own for support. We will never lock you out.
And the president returned the favor.
Haya, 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 jogoo jogoo, kweli niko nyumbani na furaha tele siku ya leo tukiwa pamoja nanyi. Najisikia mimi niko nyumbani, pahali ambapo nilizaliwa kisiasa.
Indeed, in October 2002, inside this plenary, then President Daniel Arap Moi led KANU delegates to endorse Uhuru Kenyatta as KANU's flag bearer. Uhuru lost to NARC's Mwai Kibaki. And as August 1st approaches, Uhuru wants a favor from KANU.
Na waomba kwa heshima kuu mukubali muniunge mkono, tufanye kazi pamoja.
In 2007, Uhuru did not run for presidency under a KANU ticket. He instead supported President Mwai Kibaki's re-election under the Party of National Unity, PNU. But even as KANU promised a vigorous campaign for Uhuru's re-election, it called for a power-sharing deal, and Uhuru was agreed.
Nataka ndani. Nataka ndani, ndani kabisa. Hii kukaa nje hii. Ay, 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 ay. And the last time we delivered for President Kibaki, and you know it, we were not considered in his makeup of government. But this time around, Your Excellency, usitufungie nje.
Kama KANU ingekuwa kando ya serikali, Uhuru Kenyatta angefika hapa. We are part and parcel of this government. Now KANU inaunga Uhuru Kenyatta, na ile serikali ambayo itakuja, yeye mwenyewe atajua bila atapanga.
Na mimi niwahakikishie ya kwamba nyinyi kama wana KANU, tukishashinda mtakuwa ndani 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 kabisa ya serikali.
Earlier on, some aspirants addressed delegates for the journey ahead.
Na baada ya kushinda hii uchaguzi, tukiingisha Uhuru Muigai Kenyatta 2022, tuko na Mheshimiwa Gideon Moi amekaa hapa. Na hiyo sisi hatujali kama wengine wanasimamisha rais wa Jamhuri wa Kenya 2022, lakini sisi tuko na Gideon Moi.
Chama cha KANU kiko na sisi tutasimama imara na tutasimama nyuma ya chama wetu anaitwa.
Gideon na tutasimama nyuma yake. Asanteni sana.
President Uhuru Kenyatta asked Kenyans to be on the front line to preach peace and ensure violence-free elections. Patrick.